Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha mahali kama hapa, Mwenyezi Mungu kutuunganisha nyoyo zetu tukawa tuna raghba katika jambo kama hili la kuwahudumia watoto wetu kiilmu, kimawazo. Kwa hivyo wazazi ambao wazee maratibu, hili ni jambo kubwa. Mimi saa zote huwa nashukuru wale wote ambao wanakuja hapa, huwa ni motisha wakiwaona nyinyi mumesongea pakubwa katika jambo kama hili. Live alone, yale yatakayosemwa tutakuwa sote tunanufaika. Kwa hivyo hili jambo, keep the spirit, ni jambo kubwa sana. Leo watu wengi wataka kuiga mfano kama huu, na inshallah Mwenyezi Mungu atawapa nguvu, atawapa uweza ili kuwahami watoto wetu hawa malaika, na ni amani ya Mwenyezi Mungu. Vile vile vijana, mimi nawaambia nyinyi vile vile, hawa hawangekuja hapa kama kulikuwako nyinyi, hakuna presence yenu hapa. Kwa hivyo ile hima yenu ikifika time ya Ijumaa, kila mmoja ahisi aje hapa mahali kama hapa aweze kunufaika. Leo tuna mgeni ambao kwangu mimi si mgeni, manake wamenipa platform katika ile center yao ya Alwalidaini. Mimi walinikaribisha mwanzo mimi kule Ukunda. Kwa hivyo si mgeni kwao, isipokuwa na leo na sisi twampa Swaleh Amir, mtoto Amir Swaleh, ambapo na yeye nkimwambia mimi akajitolea akasema vata na mimi, let me contribute kwa community. Siku yangu ya leo mimi naipa hino class. Hili ni jambo kubwa sana na tumshukuru pakubwa sana. Kwa hivyo sisi tuko hapa leo, kuna sehemu vijana, huyu mwenzenu leo hapa, siwezi kusema ni mzee, huyu ni mtoto mwenzenu, musikize kwa makini. Hapa mahali alipofikiria, amefikiria what is the reason behind it. Si mahali unainuka usubuhi unatamani, hakuna mambo ya kutamani. Au you are wishing wataka kuwa mtu fulani, you are just wishing. Hino si mambo ya wishing. Amepita mikakati gani leo yuko hapa, atatuelezea ndia gani ilimfikisha mahali alipo leo. Sisi tumshukuru sana kwa wakati wake kuja kutuunga mahali kama hapa, lakini hajui msimamo wetu sisi. Huyu msimamo wetu haujui, lazima tumuoneshe msimamo wetu. Kwa hivyo bila ya kupoteza wakati lazima tumpigie slogan. Mimi namjua msimamo wake, lakini yeye hatujui msimamo wetu. Kwa hivyo tumpigieni slogan kumkaribisha, alilo nalo lolote leo alimwage hapa. Tuko tayari? Ngoja najaribu mwanzo, wadogo, wakubwa, vijukuu, vitukuu, sote sasa tuungana. Manake hapana la aibu kusema mimi niko hapa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hapana la aibu kabisa. Wama khalaqtu jina wal insa illa liya'budun. Ndio slogan yetu ni hiyo tu. We are here to serve Allah. Vijana, najaribu mazo. Subhanallah. Naona mkuja wageni leo, lakini tutataka tuunge pia. Habibu, jina lako aitwa nani wewe? Madare. Bismillah, tuunge na sisi leo. Ingawa leo ndio nafikiri ni mwanzo kuja eh. Inshallah usikize msemo wasema nini huo. Subhanallah. Tuko tayari, wengine bado nisijawasikia. Tayari Hussein, King Hussein. Haya. Here we are. Ready to serve Allah. Here we are. Ready to serve our beloved prophet. Here we are. Ready to serve our parents. Here we are. Ready to Here we are saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Na imani Sheikh Swale, unasikia watu zungumza kule, ulilonalo leo utalitapika lote leo. Insha Allah, insha Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zeki.
Naam, okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vile nilikuwa nasema, alhamdulillah chairman amenieleza na amenianzisha pali pazuri. So inshallah mtafaidika na mimi pia nitafaidika hapa nikizungumza na nyinyi. Naona watoto wako hapa, wazee wako hapa, kitu nifurahisha sana. Naona kuna wazee hapa, sikudhania kama nitaona. Naona labda hapa ni motivating the youth, nimeambiwa, najua ni youth peke yake, lakini alhamdulillah wazee wako hapa. Kuna maneno pia tawaeleza on behalf of the youth, labda wao wanaogopa kusema, pia mimi nitawaambia inshallah. Na mi leo nililetwa hapa, ile theme was motivating the youth, lakini naona alhamdulillah kuna watu wengi wamekuja kabla yangu, wamezungumza, wamesema, so sitarejelea hiyo maneno kila saa. Mimi nitawachana maneno matatu tu. Nyinyi vijana, all of you, kila mtu hapa ana dream zake, ana kitu yeye anataka kufanya maisha yake. Afikiria kesho, mimi nikimaliza skuli nikiwa mkubwa nitafanya nini na maisha yangu? Na kama atakufikia hiyo mahali, there's only three things you need. Hakuna mambo mengi. Watu watakwambia do this, do that, soma nini. Kiukweli ni three things. Kitu ya kwanza utafanya ni kuanza. That's it. It's starting. Watu wengi na wazazi wako pale, wazee wako pale, watawaambia. Ukisikia mzee wako akikwambia mimi zamani ningefanya hivi, mimi nilikuwa nikifanya hivi, kwa nini? Sababu alianza kufanya hiyo kitu. Si nakaa na wenzangu nazungumza, nasema mimi nataka kufanya, lakini nisianze. No, you start. Ile first step, ile first kilma unatoa, first kilma unasoma, first book you read, all these things they make you move forward. So ukianza, it means that you will move forward. Once you start, wajiweka mahali we mwenyewe watakuendelea. So kitu ya kwanza always it is to start na put in the effort ya kuanza. Si put in the effort ya kuendelea, kuanza tu. Once you are there, utaona mwenzako pia anafanya. Wewe ukifanya, mwenzako atafanya. Wewe ukiacha, mwenzako atawacha. So ukimwona mwenzako anavuta sigara na unavuta sigara naye, wewe acha, yeye ataacha pia. Ukimwona mwenzako anasoma, wewe pia utasoma. Ukiona mwenzako anaendelea na maisha yake, wewe pia utataka kuendelea na maisha yako. Hakuna mtu atakuachwa nyuma. So wewe ukianza, wale wenzako wataanza. Na najua ni ngumu, wazazi hawaelewi, labda wamesahau. Ukikaa na rafiki zako, ukimwambia mimi naenda kusoma, watu wakucheka. Ukikaa ukisema mimi nataka ni I want to revise ama tukae tusome, watu wakwambia ah, watakufanya nini wewe, acha twende tucheze boli, tucheze PlayStation. No, you start, wenzako watafata. Na wao pia wakikuona wewe wafanya, watakuwa wao wenyewe they are motivated to do the same thing. Si wewe peke yako unafanya alafu unaachwa nyuma. No, once you do it, wenzako watafanya. So starting is very very important kwa kichochote kwa maisha yako, hata kwa sala. Ukianza kuswali fajr leo, kesho utaswali alfajiri, kesho kutwa utaswali alfajiri. Lakini if you never start praying fajr, hautaswali. Na itakuwa sasa waswali dhuhur, asr, maghrib, isha, fajr hautaanza. Lakini ukianza siku moja, ukija msikitini, ukionekana, watu wa kuona, watu wa kusalimia, watu wafurahi kuona, you will start na utaendelea. Kitu ya pili ni consistency. Consistency sasa ndio hiyo kitu ya ngumu, hiyo ndio kitu ngumu sasa hapa. Ukishaanza ni ile kuendeleza sasa, kuendelea kila siku. Kila siku wewe wafanya, hata bila natija wewe endelea.
Nasoma, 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 bado sipati, I'm not getting the grades I want, I'm not passing. Kwa nini? Wavunjika morali, hautaki. Leo nacheza boli, nacheza boli, sijafunga bao siku ngapi, siendi kucheza boli tena sasa. No, that's not how it works. Ni ile consistency ya kuendelea kila siku, hata kama hakuna natija, wewe bado waendelea, because at the end of the day ukishafikia ile mahali where hakuna natija kabisa, that is the time where kuna ile test yenyewe ya Allah. Allah gives you that test. Ukishapita ile, that is the time where you will pass, not before. Hakuna mtu akwambia ile maisha ni rahisi, especially nyinyi mtakuwa ni wanaume kesho. Wazee wako pale watawaeleza maisha ya mwanaume ni ngumu. Mwanaume yote maisha yake ni ngumu. Leo kwa angalia, waambia wewe lazima usome, lazima ufanye. Kesho lazima uangalie watoto wako, kesho utaangalia wajukuu wako. So always una responsibility, always una kitu lazima ufanye. Na as a man ama as a boy, kama vile nyinyi mko sahi, hamuna responsibilities yote, lakini zitakuja. Na zikifika, msifike kama ile time wazazi wenu watakwambia si nilikwambia usome, si nilikwambia ufanye. No, be ready from now, start now. Ona ile point ya kwanza kwanza, you start. Ukishaanza, then you continue. Always you continue and you continue and you continue. Hakuna kitu rahisi maisha hii. Kwa hii dunia there's nothing easy. But what is easy is for wale watu watakaa nyumbani, wanawake wetu watakaa nyumbani, dada zetu watakaa nyumbani, watoto wetu watakaa nyumbani. Lakini maisha yenu itakuwa ni ngumu, lakini ile natija is what will make it worth it. So you continue every day. Every day. Na si lazima, angalia, usimwangalie mwenzako. Mwenzangu ansoma siku mbili au anrevise siku mbili tatu yapata A. Mimi nasoma term mzima, mimi nasoma napata D. Usicompete na mwenzako. Na hii pia wazee mtanisamee, lakini najua wazazi wetu pia kitu ya kwanza watakuuliza umpata ngapi? Umpata B, mbona mwenzako ampata A? But you're not competing with your friend. Hakuna competition na mwenzako. Wewe compete na mwenyewe, yourself. Jana ulipata C, leo umpata B. You're doing good. Hiyo ni kitu kizuri. Si oh, jana mpata D watakaruke paka A. No, it's not possible. Na wazazi pia lazima waelewe hii kitu. Kila mtu ana capability yake yenye atafanya. Si kila mtu is blessed with the same talent. Lakini always, na mimi kwa maisha yangu nimeona hii, hard work will always beat talent at any time. Na mimi nitawaambia example ni mimi mwenyewe. Alhamdulillah, mimi sitajisifu na qadra Allah, Allah has given me a lot of talent. Amenipatia akili, nasoma kidogo tu mimi na pass. Lakini nilijiona sasa kila mtu ananiambia oh, mashallah mashallah, Saleh yajua, Saleh is clever, Saleh is very intelligent. Saleh akaacha kusoma. Kwa Saleh alijua yeye is intelligent, Saleh will always pass. What happened? I failed. Na mwenzangu huu kila mara mimi nilikuwa nikimshinda, mimi nilikuwa nikimsaidia kusoma. He's the one who passed. Why? Because every day, every day yeye ananiambia Saleh, njoo nifundishe, nionyeshe, niambia tasoma kabla exam. It's fine. Mimi najua. Always mimi nitasema oh, kesho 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 kesho. Yeye kila siku yasoma. Alienda akamwomba mwalimu kumsaidia, mwingine akamsaidia. What happened? Mimi mwenye akili zote nilikuwa nikipass kila siku. Nilifeli. Na yeye alipass. So what do you do? Wajaribu tena. You start again alafu uendelea. There is no time kwa dunia hii au kwa maisha hii where mtu mwenye talent atamshinda mtu mwenye bidii. It will never happen. Najua nyinyi wote mwacheza boli hapa, mwajua Cristiano Ronaldo, si ndio? Nyinyi muona Cristiano Ronaldo ni hivi hivi tu, ni talent yake ndio inampeleka. He wakes up at 4 o'clock every day. Na kama hamuniamini, kila mtu ana internet hapa ataangalia. 4 o'clock every day. You are trained. He eats healthy. Haendi kula machips na mabaga na nini, no. You are discipline mwenyewe. Ni ile consistency ya kila siku, every day. Si ati watu hawataki na pesa zake zote aweza kula chakula chote, lakini he doesn't. In the afternoon he trains again. Usiku yalala mapema. Yaweza, he can go to parties, yaweza kufanya vile atakavyo. But he doesn't. Kwa nini? Because it is hard, it is hard work. Na ile result is what?
Yani he's the best player in the world, ama nyinyi mwana Messi. Lakini wote they're the same thing. They all put in that effort. Si ati it's free. Si ati mimi nazaliwa na talent leo and I'll be better than all of you. No, that doesn't happen. Hakuna time where any time where you will be better than your friend who puts in more effort than you. So always wewe, once you start something, uweke ile effort and you continue kila siku, every day, hata kama ni kidogo, piece by piece. Term ikianza leo, mimi nitaanza kusoma leo. Si lazima nisome from morning till night, no. 1 hour every day. Ikifika ile time kabla ya exam, I'm still revising 1 hour every day. Si kama wenzangu wakesha siku nzima, sasa watakucatch up ile time yote waliacha, no. That 1 hour every day, it adds up. 1 hour every day for 50 days is how many hours? Ni 50 hours. So every day you put in a small amount of effort. Every day weka ile just the minimum, it will add up just by one. Always you add one kwa siku yako. Kama ni sala, kama ni kusoma, kama ni kutrain, kama ni kitu chochote, you add one kwa siku yako, just one. In 30 days, you're 30 times better than you are today. In 1 year, you're 365 times better than you are today. So msiache siku yote. Every day you improve by one. In whatever it is mutafanya, kama ni kusoma, kama ni kutrain, lakini you will improve by one. Kuna a saying, kuna quote, nitaisema kwa Kizungu alafu nitawaeleza. There is nothing that is noble to being superior to your fellow man, but being superior to your former self. Manake nini? Manake there is no importance, hakuna kitu muhimu kama kuwa better than what you were yesterday. So jana wewe wapata D, leo wewe wapata C, kesho kutwa B, the day after A. Si mwenzako kila siku yapata A, alafu yajiona kama mimi, yajiona, alafu anaachilia, alafu yeye pia anafeli. So that consistency is very, very important. Leo tuna coach hapa yuko na sisi, na yeye train boxing, atawaambia anybody who trains, hata kwa hiyo boxing, if you do it every day. Kuna watu watakuja, coach niambie kama mimi nasema urongo. Kuna watu wanakuja, they are talented, wanao ile natural talent ya boxing, they know what to do bila kuambiwa. Lakini kuna yule anakuja kila siku, ataipiga hiyo bag kila siku na hajui kitu. And there will come a time that one person mwenye kuja kila siku atamshinda yule mwenye talent. Kweli ama urongo? It's true. So consistency. Na kitu ya tatu ni faith, imani. Faith in yourself, faith kwa ile process unaendelea wewe, ile kuchoka kila siku, kuwa na imani that hii kitu tafaidika nao. Kila siku mimi nachoka, kila siku mimi nasuffer, kila siku wenzangu waenda kucheza, wenzangu waenda kuenjoy, mimi niko hapa nasoma, mimi niko hapa nachoka, mimi niko hapa nateswa. No, kuwa na imani that this thing utafaidika nao. Na most importantly ni kuwa imani na Allah, because nao hapa ni shekh wetu pia atawaambia, Allah hakupatii test yote wenye hawezi kupita. There's never going to be a time. Usiulize why. Wewe si ni mwanamume, wewe kesho utakuwa ni mwanaume, wewe leo kesho utakuwa na mwanaume. Don't ask why, why me, why me, mbona mimi nateswa? Kwa nini kuuliza why? Na Allah ndo akupatia hiyo mtihani, si mtu mwingine, ni Allah akupatia hiyo mtihani, na si sababu ati watakutesa wewe, no, because he knows that wewe ndo utapita, wewe una nguvu za kuipita. So hata ukija msikitini ukisujudu sasa, ukianza kuomba, usiombe Allah toa mtihani sijui nini, remove this from, no. Muombe Allah akupatie nguvu ya kupita hiyo mtihani, because that is what he's given you. Na Allah akupatia mtihani sababu ya kupenda, not for any other reason. Allah gives you test when he loves you, because he knows that you can pass. So musiulize why. Najua watu wengi hapa watauliza, oh, kwa nini mimi? Why me? Mkiomba mtasema why me? Labda wazee pia wamepitia mengi maisha yao. Watauliza kwa nini? Mbona mwenzangu ana pesa, mimi sina pesa? Mbona mwenzangu ama is successful, mimi I'm not successful? You don't ask. You say why, why me? Mimi alhamdulillah maisha yangu yamekuwa mazuri. Mzee wangu alisoma, alitoka mbali, Hakuna kitu chochote mimi nilitaka maisha yangu ya hakunipatia. Sasa hivi niko na watoto. So sawa, kuna watu wameteswa when they were young. Mimi sikuteswa when I was young. I got everything I wanted. Kila kitu nilipotaka mzee alinipatia. Lakini sasa mimi niko na watoto. Sasa mimi niko na ile hofu sasa. Nishamuelewa mzee wangu, mimi niko na ile hofu sasa. Mtoto wangu akiniomba kitu mimi naweza kumwambia no. Sitaki kumkataza sababu mimi sina. Nataka nimpatie ile yataka always. So what do I do? Na sacrifice. Zile two things tulizungumza. I start and I continue. I put in effort every day. Why? Because kuna watu they are depending on me. Na si ati sina, na si ati mzee wangu mpaka leo hata niangalia, no, but kesho atakuwa hayuko. So nani ataangalia watoto wangu kama si mimi? Na ile faith in Allah. Kama siwezi, what do I say? Allah amenipatia mtihani, I will pass it. Inshallah mimi nitapita. But si ati useme inshallah alafu ukae ungoje. No, you still put in that effort. Remember tulipozipanga in order. Uanze, you be consistent and then you have faith. Allah will help you if you help yourself, not the other way around. Si mukae muombe kila siku, si hao watu nje waomba kila siku na madua zote wao wajua. Mbona they are not successful? Because wao waomba bila kufanya. You do and then you ask. That is how you'll be successful. Na kitu ya mwisho, those are the three things nilikuwa nataka niwaachie, lakini there's one more thing that is very important. Na hii naombea wazazi wetu na wazee wetu. Unajua itakuwa there'll be a time where nyi hamutaelewa watoto wenu tena. Wao wataendelea, wataelewa vitu nyi hamuelewi. Watafundishwa vitu nyi hamuelewi. Na hiyo kitu yakasirisha saa nyingine. Mtoto wako akikuuliza, "Ba, hii nifanye vipi?" na wewe haujui. Hakuna baba atakumwambia mtoto wake mimi sijui. Because mimi leo mimi ni baba najua. Naogopa ile siku, nangojea ile siku mtoto wangu atajua mimi sijui kila kitu. He will know that mimi I'm not perfect. Sasa mtoto wangu is 2 years, my son is 2 years old. Yaona mimi ni dunia nzima. Yaona na mimi najua kila kitu. Lakini kutakuwa na siku he will be better than me. Na mimi naogopa ile siku ifike mtoto wangu ataniangalia na atajua huyu hajui kila kitu. I can do it without him. Na kila mzazi yaogopa hiyo siku. So nyinyi kwa watoto lazima mujue that when that time comes, si ati sasa museme oh, mimi najua wewe haujui. No. Sasa ni wewe kumchukua mzazi wako umchukue kwako. Sasa you are the one who takes care of them. Madamu ushavuka, you have passed them. Si ati you pass them uache nyuma. You pass them and you take them with you the same way wao walikubeba. All those years wao walikubeba na wewe haujui kitu. Then when you pass, you'll take them with you. Lazima wachukue. Kwa sababu ni wazazi wako. Hata kama alhamdulillah naona wazee wako hapo, kuna wazazi si wazuri. It doesn't matter. Bado ni mzazi wako. Still your mother, still your father. When the time comes, wewe unawabeba the same way they carried you. Na ndugu zenu and your siblings, kutakuwa na time ndugu zako kila mtu ataenda ataoa, atakuwa na familia yake na watabeba familia yao. But your parents are only two. Hakuna wengine. Those are the only ones you have. So always, nyinyi ni watoto leo, kesho mtakuwa ni wanaume, kesho mtakuwa ni wazee. Lazima mkumbuke hizi vitu. You start if you want to do something. Hata kama wewe ni mzee, naona pia wazee wanakaa hapa wakitaka kuanzisha biashara leo waanze. Si wakae waseme oh, amri yetu ishapita. No. Anzeni biashara, be consistent, put in the effort every day, kidogo tu every day, it adds up. Na at the end you have faith in Allah always. So if you don't have faith in Allah, you'll have faith in who? That is the most important thing. Unajua nikiangalia hapa, when I see these kids, hawa watoto wote, sioni kama kuna mtu yuko very special hapa. Lakini kitu naona hapa ni ile potential ya watu kuwa special. Because mimi siwajui majina, siwajui, nyie hamunijui. So nikiona I don't see kama kuna mtu yuko special hapa. But in every face hapa naona kuna potential ya kuwa special kwa kila mtu hapa.
Kesho any one of you can be on TV, any one of you can be successful. Wale watu nyinyi mwataja mwasema Ronaldo sijui nani nani nani, you can be one of them. Si ati oh sisi tunatoka Mombasa hatuwezi, no. You can be. Iko ile potential. But there is those steps lazima mufate before you get to that stage. Now if you don't get to that stage, it's nobody's fault except yourself. Si fault ya babako wala mamako wala skuli wala nchi, mimi nazaliwa Kenya, hakuna hizi, no. It's nobody's fault except yourself. Mwenye kusema naweza na mwenye kusema siwezi, they are all right. They are all right. So kama wewe kila siku namsikia Babwala akisema here we are, wasikia Obama akisema yes we can, it's the same thing. You are here for a reason, na you are here wewe kufanya ile kitu wewe wataka kufanya. If it is the right thing you will do it, if it is the wrong thing you will do it. Lakini ufanye. Na kama ni makosa ujifundishe, you learn from that mistake na uendelee. Kama ni kitu ya sah, then you will do it right. But do it. Wazazi wetu, watoto wenu wakikosea, wacha wakosee. It's okay. Tutawafundisha sah, tutawafundisha ghalat, tutawafundisha right and wrong, tutawafundisha kila kitu. But at the end of the day wao watafanya, kama mwajua hamujui, lakini watafanya. With or without your knowledge wao watafanya. So when they make mistakes, let them make mistakes. Waeleze. Msiwakasirikie, waeleze. Mwefanya hiki kitu, this is wrong. Na bado akiendelea, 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 kuna siku yeye ataelewa. Wewe umeshapita umri wako wote, umeshafundisha mtoto wako this is right, this is wrong, that is enough. Na hawa wote, the fact that watoto wako hapa leo on a Friday, wameacha nyumba zao, wameacha chakula, wameacha starehe zao, boli usiku nini, wamekuja hapa. This is a good sign. Mimi mwenyewe sikutarajia kama kutakuwa na watu kama hapa. Najua labda 4 5 people watakuja, nitakaa chini hapa nitazungumza na wao. I didn't expect kama kutakuwa na watu wengi kama hao. Na wazee pia. So for three things za watoto ni hiyo, kustart consistency na imani. Na wazee wetu nyinyi pia, if you will start and you will be consistent na utaset ile ile same example kwa watoto wenu, it is enough. There is nothing more that you need to do kwa maisha yenu. There is nothing more that you need to prove kwa hawa watoto. Mbali na nyinyi mko hapa sasa, it already shows nyinyi mko na ile consistency ya kuja hapa, na vile chairman aliwataja na majina, it means you're here every time. So hiyo yenyewe inaonyesha kama nyinyi mko hapa kila siku, hawa watoto wakihitaji kitu you are there. Na nyinyi mwenyewe mna imani, you have faith in this program. Hii kitu si ya jana na juzi. Me, I thought it's something new. Juzi tulienda ni 16th anniversary yake.
Takbir.
So you've been here for a very long time. Mumekuwa hapa na watoto wametoka hapa. Kuna rafiki yangu, very close friend wangu, ametoka hapa hapa. Sasa yuko Nairobi, is an accountant. He's very successful. Kuna salamu zako Muhammad ya kusalimia.
Okay, jazakallah khair. Alayka salam.
So this ati hakuna any successes from this program. Juzi during the anniversary watu walizungumza, mmoja alisema mimi sijui kusoma, sikujua, nilifundishwa. Mwingine alisema nilitoka hivi na hivi, nilitolewa kwa drugs, nilitolewa nini. And people are successful. Why can't that be you? Kwa nini si wewe ama wewe ama wewe? Na nyinyi nyote hapa mko in the same place wao walikuwa wakikaa hapa hapa. Now they're successful. So mwenye kusoma, mwenye kucheza boli, mwenye kufanya whatever it is that they want to do, do it. But if you're going to do it, do it 100%. Don't do it halfway. And if it doesn't work, then it was not supposed to work. You will do something else, but do it also. Musikae mkangojea mtu awasaidie. That's not going to happen. Hamutasaidika. Kuna a lot of things naweza kuambia, but at the end of the day zarejelea hizo hizo vitu, na sitachukua wakati wenu kuwarejelea the same same things over and over again. Nyote munaelewa. All of you understand. The time will come, nyi mwenyewe mtachukua ile decision yenu, mtasema mimi leo nataka kuanza hii. Leo mimi nitaanza kucheza boli, leo mimi nitaenda gym, leo mimi nitaanza kusoma. Na one year from now ukiona mwenzako ana results zote na wewe hauna, it is because you didn't continue.
Ile consistency ulikuwa hauna, ile imani in yourself wenye kuendelea, I have faith nitaendelea na hii kitu, ulikuwa hauna. So don't sit and blame everybody else, ni wewe. But at the same time, nataka mufikirie kitu nyingine. One year's time, when you are the one who is successful na watu wanakuangalia, watu wanasema why not me, and you are the one who they are looking at, utasema alhamdulillah, alhamdulillah I continued, alhamdulillah I didn't stop, alhamdulillah sikuacha. So always those three things musisahau. Mukisahau mtakumbushwa. Mwambie mwenzako, kama una ndugu yako, kama una rafiki yako, mimi insha Allah nitakuwa wakili, mimi insha Allah nitakuwa daktari. Na yule mwenzako akwambie pia wewe, mimi nitakuwa hivi na hivi na hivi, na wewe umshike mwenzako naye akushike. Mkiona mtu ana is going down the wrong path, unamwambia si wewe uliniambia atakuwa wakili, is this the way to do it? No, bring him back, mregeshe kwa ile njia. Musiachane. Ni hizo tu, those three things that I will leave with you. Kuna mambo mengi tunaweza kuzungumza, but alhamdulillah mimi nilikuja na hii, this is what I prepared for you. Inshallah nitapata fursa nyingine kuzungumza na nyinyi, so if there's any questions mutakuniuliza, tafadhali.
Vijana ametoa nafasi. Hebu vijana, hii nafasi yenu, muna kitu chochote mwataka kumuuliza hapa ili kila mtu anufaike hapa? Nani atakuwa na swali amuulize katika haya ambayo ametupa leo? Mambo matatu muhimu sana hapa. Simama nani? Mpe mic. Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Majina naitwa Abdulkadir Muhammad. Swali langu ni ulisoma skuli gani? Maeneo gani?
Ulisoma skuli gani?
Naam.
Maeneo gani?
Na mimi nilisoma hapa hapa Light Academy na nilisoma law, nikaenda university, alhamdulillah nikapita, nikapata, nikasoma law, nikafanya masters yangu, nikamaliza, ndo nikarejea hapa. Lakini kuanzia primary school, secondary school nilikuwa Light Academy hapa hapa.
Haya.
Na Swala
Haya.
Naam.
na nakuomba uwaeleze watoto vile ulivyo ile kwa kidogo kwa urefu vile maisha yako yalivyokuwa mpaka ukafikia hapo ulipofikia, ili wapate kuwa motivated zaidi.
Do you have any challenges katika masomo, katika nini, simama
Challenge, success, nini?
Lakini swali lake mtoto atakujua ulifikia vipi mpaka ukafika hapo.
ukaanguka?
Okay. Alhamdulillah, vile niliambia mimi nilisoma law, nilisoma hapa hapa, I studied here. Alhamdulillah, mimi kwa masomo I was very good. Lakini vile niliwaambia, there came a time ile confidence yangu ilinifanya mimi nisiweke ile effort ya kusoma. Niliachilia kusoma, niliona kama mimi najua na nitaweza. So there came a time pia mimi I was not doing well. Na sikujilaumu mimi, sikusema ati it's my fault, nilikuwa nikilaumu kila mtu. Oh, masomo yamebadilika. Ah, mwalimu hanipendi. So there came a time, especially kwa karibia hizo, sisi tulifanya GCSE, itakuwa ni hiyo KCSE. Kukaribia hiyo time kilikuwa nikisema the same thing every time. Oh, mwalimu hanipendi. Oh, ni hivi, oh, ni hivi, oh, ni hivi. That same kila siku. Kuna mwenzangu alitoka Canada, alisoma na mimi skuli. Alipokuja hapa, babake na mamake walimwacha hapa, wao wakarejea Canada, na alikuwa akiishi boarding, na alikuwa ni rafiki yangu sana. So mimi nikamfuata mama na baba nikamwambia, please, huu rafiki yangu mwacha aishi na sisi, asikae boarding, akae na sisi. Akaja for 2 years, yeye yuko na sisi, na during that first year yeye grade zake ni 60, 70, yapata B, C.
Lakini kila siku yeye asoma. Mimi kwa nikimwangalia naambia, wewe kila siku wewe asoma, sio B na C ya kutosha? Na kama wataka pia mimi nitakupatia hizo kwenye exam, nitakupatia answer zote. Ananiambia, acha nisome, acha nisome. Mimi niliachwa hapa kusoma. Mimi nikamwacha. Ikafika ile time, najua kitu inaitwa mock exams. Zile exams kabla ile exam ya ukweli. Tulikuja tukafanya mock exams. Na mimi niliingia nikafanya nikamaliza nikatoka, najua mimi I'm getting good grades. Zikitoka hizo grades, yeye zote alipata A's, zote zote. Mimi hata B moja sikupata. Highest grade nilipata ni C. Zingine ni D na E. Mpaka mzee aliitwa skuli. Aliambia kuna nini Saleh mgonjwa, kuna nini, kuna nini problem Saleh, we're not used to grades kama hizi. What happened? Mzee akaja na hasira zote, oh wewe utapoteza nini? Mwisho akaniita. Baada ya kishakasirika, ashatoa hasira zake zote akaniita. Akaniambia wewe unataka nini kwa maisha yako? What do you want? Wewe niambie, mimi nitakufanyia, watakuacha skuli. Watakuacha skuli kila siku, kila mwezi mimi nitakuwekea pesa, wewe endelea na maisha yako. Kama hiyo ndio kitu unataka, wewe niambie. Lakini kama wewe unataka kuendeleza maisha yako, wewe you want to be better than me, then he is not enough. Ile wewe wafanya is not enough. Na huyu mwenzako alikuja hapa, these were the grades he was getting. Sasa unaona hizo vitu, those grades he's getting kila siku. So nikakaa nikafikiria, na unajua wewe kama ni kijana bado una zile ile hasira na hamaki, asema ah, huyu hanielewi huyu, huyu hajui. Na huyu ni babangu, yeye afikiria maslahi yangu, lakini anasema huyu hajui. Yeye ajisemea tu. Ikafika karibu na time ya exams, namuona mwenzangu yasoma yasoma yasoma, na mimi bado sijaanza kusoma. It came to about 1 month before the exams. Nikifika hivi natoka kusali maghrib msikitini, nikirejea nyumbani, nikiingia tu mzee akaniita tena, akaniambia angalia, mimi sitakuambia hivi wala hivi, hii ni siku ya mwisho mimi nitakwambia, lakini kama wewe hautasoma then we have nothing more to talk about mimi na wewe, because mimi nimekupatia kila kitu, kitu nimekuomba ni two things peke yake, ni swala na kusoma. Kuswali waswali, kusoma hausomi. So what else do I want from you? Pale sasa mimi kaanza kuingiwa na hofu. Mimi nishazoea mzee akikasirika. Hii ni siku ya kwanza mzee anazungumza na mimi, ame give up. Ameniambia this is enough, siwezi tena mimi na wewe. Mimi najua akikasirika atamaliza, anaweza kukasirika kwisha. Lakini hii ni mara ya kwanza mzee ananiambia mimi nimetosheka. This is enough for me. Kama hauwezi niambie kwisha, baina mimi na wewe tushamalizana. Nikaendelea, nika put in the effort, alhamdulillah nikapass. Kila siku, every time after that, university, college, masters, nikisleki kidogo napata ile hofu tena. Ile ile hofu. Si ati namhitaji mzee anipatie pesa nini, no. I'm successful now hata sasa kwa kazi. Nikisleki kidogo kuna ile hofu. Kuna ile hofu mimi nitapoteza wazazi wangu. Because wao wamenifanyia kila kitu na wameniomba hizi vitu, two things, kuswali na hiyo kusoma. Sasa sisomi, nafanya kazi. But when I feel asubuhi nikiamka naona si lazima niingie mapema leo, naingiwa na ile hofu again. Mzee atasema nini? Si ati namuogopa mzee, lakini ni ile yeye amenipatia everything he has given me until today. Amesacrifice kila kitu. Sisi tumetoka mbali. Mzee ametoka mbali sana. Watu wanaona oh, Amer Swaleh mashallah wakili mkubwa nini, lakini mzee ametoka mbali sana. Na during that whole journey mimi I never appreciated anything. Siku appreciate kitu chochote mpaka nikawa mkubwa. Until that time, until that day mzee aliniambia this is enough. After that ndo sasa mimi nikaelewa. Kaelewa kama huyu amesacrifice kila kitu for my benefit. What can I give him? Yeye hataki kitu kwangu, hajaniomba pesa, hajaniomba kitu chochote, ameniomba hizo two things tu. Ni maslahi yangu tena. Those things mimi nitafaidika nazo, si yeye. So msifikirie kama wazazi wenu wakiwaambia fanyeni na fanyeni na fanyeni, hawataki nyinyi muenjoy ama wataka kuwasumbua, no. It's because wao wamesacrifice kila kitu kwa maslahi yenu. Na vile Ammo ameniuliza, Vipi nimefikia hapa? Nimefikia hapa sababu yao wao, mzee wangu na mamangu, wao ndio wamenifikisha hapa, si mimi. Sawa, mimi ndo nilisoma, lakini wao ndo wamenifikisha hapa, wao ndo wamenisomesha, wao wamenifundisha. Mimi nilichukua French badala ya Kiswahili school, nilichukua French. Mamangu azungumzi French, alikuwa akikesha siku nzima usiku, akikesha akisoma ile kitabu ya French, ajifundisha yeye lugha ili anisomeshe mimi. Na sasa she speaks better French than me. Ile effort wazazi wenu wanaweka, mzee wako akitoka kazini ukiona anchoka ankasirika, it's because of you, si kwa sababu ya kitu nyingine. Ama angekuacha, angekuingiza skuli, angejinunulia magari na nini, nyewe ufanye vile utakavyo, but they put in that effort because of you. So kujibu hiyo swali, nini imenifikisha mpaka hapa, nini imenifikisha hapa leo, ni wazazi wangu, ni ile effort wao waliweka, that effort they put in kunilea na kunifundisha na kunisomesha, hiyo ndio imenifikisha hapa.
Naam. Swali lingine asema, katika kusoma kwako haujawahi kupata marafiki ambao walikurudisha nyuma kimasomo, na lau ungekuwa umepata ama uliwahi kuwa nao ambao wanakurudisha nyuma kimasomo, usisome, twende tukacheze, pengine labda haukupitia wewe kwenye uraibu, labda wengine tuseme twende tukavute bangi, tukavute sigara, tukafanye mambo machafu. Marafiki kama hao wewe hukuwahi kupata, ama ikiwa umepata wa kukurudisha nyuma kimasomo, je, wewe ulipambana na hali gani? Ulipambana nao vipi mpaka kuwa mimi sitaki kuwasikiliza hawa, mimi nataka nipambane, kwa sababu nikiwasikiza hawa labda nitarudi nyuma au wataniharibu. Ulipambana vipi yani kwa ufupi?
Naam. Hiyo swali kwa ufupi, yes, nilipatana nao watu, nao marafiki, na nilianguka kwa hiyo shimo pia. Nilikuwa na wao, mimi nilikuwa mmoja wao, mpaka ikafika time mimi nikijiangalia najichukia. Nilikuwa nikijiangalia mimi mwenyewe najichukia, sababu nikiangalia mwenzangu ama nikiangalia rafiki yangu mwenyewe natakia mimi kheri, yeye aniangalia kama mimi, astaghfirullah astaghfirullah, aniangalia kama mimi si kitu, kama mimi ni mdudu ama ni kitu wana barabarani tu hivi. Huu ni rafiki yangu mwenye anipenda, lakini wale wenzangu wengine nikianguka nikifanya nini, they don't care. Ikafika time mimi najichukia, najichukia, nasema kwa nini, kwa nini najiweka hapa kwa hii mahali? Hawa watu kila siku mimi niko na wao, kila siku sisi tunatoka pamoja, tunafanya mambo machafu pamoja, lakini they've never cared about me hata siku moja. Nikiumia, nikiwa mgonjwa, nikitoka na wao, tukitoka wako na mimi tuwacheka nini, nikifika nyumbani hakuna mtu aniulizia, nikienda mahali hakuna mtu aniulizia. Lakini wale wenzangu, those two friends, mimi niko na two friends tu, those two friends wenye walikuwa wanitakia mimi kheri, hata mimi nilipo nikiwatukana wao wakiniambia oh, twende tukaswali, twende tukasome, mimi nawatukana, hawakuniacha, hawakuniacha mpaka wakanipiga. Kuna siku walinipiga, na mmoja wao ni ndugu yangu mkubwa, ni labda hamumjui, lakini hao wanamjua, ni mtu aitwa Ali. Mpaka kuna siku yeye alinipiga mbele za watu, aliniambia kama hautaki mimi nitakulazimisha, na kama hauwezi mimi nitakulazimisha. Na mimi nilikuwa nikimchukia sana, lakini sikumchukia vile nilikuwa najichukia mwenyewe nikijiangalia. So yes, nilipatana na hao watu na it's fun, sitawadanganya, it's very fun. Mutacheka na wao, mutaenda, mutafanya mambo mengi na mutaenjoy, but it doesn't last very long. Si sana, very 2, 3 weeks, 4 weeks, 5 weeks, 1 month, 2 years maybe. After that what happens? Uko peke yako, uko peke yako. They don't care. Wao wameendelea, wewe haujaendelea. Wao bado wako hapo na wewe uko na wao, na kila mtu mwingine yaendelea. Hiyo ndio kitu itakuacha ujichukie sasa, because wewe wajua I'm not supposed to be here, I'm supposed to be further down, lazima niwe mbele zaidi, lakini mimi nimejiweka hapa.
So ile kujichukia ndio imenitoa pale. Na si kila mtu atapata ndugu kama ndugu yangu. Alhamdulillah, mi paka mtoto wangu nimemwita Ali. Si sababu nampenda ndugu yangu sana, no. Kwa ndugu yangu alinitoa mahali hakuna mtu mwingine angeweza kunitoa pale. Yeye alikuja alinivuta mbele za watu akanipiga. Siwezi kusahau hiyo siku. Alinipiga mangumi na mimi napigana naye, lakini simwezi, mashallah, wajua ana nguvu. Alinitandika vizuri. Na ile siku nilimchukia, na kaa juu ya kitanda na namchukia sana, sema huyu hakuja kuniaibisha mbele za watu. Amekuja kunipiga nini mbele za watu aniaibisha.
Ningemwita Omi siku hiyo.
Njoo mazoezi.
Lakini at the end of the day nikijiangalia mimi mwenyewe namchukia yule mtu kwenye miraa kuliko yeye mwenye ananipiga. Mpaka nikajiangalia nikasema, what are you doing? Wewe wafanya nini na maisha yako? Mpaka ndugu yako mwenye everything he's done for you ankuja akakutandika. The one person who hajaachana na wewe, always has been on your side, sasa yuko against you. Wewe unataka nini kwa maisha hii? So alhamdulillah, yeye akanitoa. Na ile siku nilipomwambia Ali, help me, ni kama hatukupigana, ni kama hatukukosana. Aliwacha kila kitu na akaja akanisaidia. Aliacha kila kitu. Yeye was in university. Aliacha kila kitu na akaja akanichukua, akanibeba, mpaka nikafika hapa, mpaka nikarejea hivi. So yes, ningemuita mtoto wangu Amir. But mashallah, mashallah, babangu amenifanya mambo mengi, lakini Ali ndugu yangu amenitoa from the worst place akanileta hapa. So find those people kwa maisha yenu. Watafute wale watu wenye wataangalia. Na wewe you be those people for others. Kwa mwenzako wewe you be that person. Ukiona anafanya kitu makosa, na kama wewe kweli wampenda rafiki yako, best friend, watu wasema sawa, he's your best friend, put him on the right track, mweke kwa njia sawa, usimwache. Ukimwona afanya makosa, correct him. Usiende ukamwangalia ukisema, ah, mimi nishamwambia lakini hasikii. No. Do what needs to be done for your friends and they will do the same thing for you.
Swali la pili, twaelewa kuanzia class 1 mpaka 8 ni miaka 8 na form 1 mpaka form 4 ni miaka 4. Na nadhani kuna vijana hapa kuna vijana hapa wamemaliza class 8, labda wana marafiki hawaonani nao tena, na kuna wengine wako form 1 mpaka form 4, labda wako secondary sahihi, almost watakwenda kumaliza. Na wewe hapo ulipofikia, je, wawapa ushauri gani kwa wale ambao wana fikra za kudrop skuli? Wawapa faida gani kwa wale watoto ambao tayari washakuwa mzazi sahi, waona challenge za maisha? Wawapa ushauri gani wale ambao they are not serious na masomo yao, au pengine wafikiria kudrop, ushanifahamu, ambao wazazi wawatengeze wao future, wao waona labda pengine wanaonewa katika maisha. Sasa wewe una ushauri gani juu ya wao? Shukran.
No problem. No problem. Okay, so sawa, wataka ku drop out of school, wataka kuacha skuli, sawa. Can you be successful bila hiyo skuli? Waweza, then drop out. Kama waweza, then do it. Lakini school na hiyo degree na masomo, it's a tool, si ni kitu lazima ukimaliza skuli lazima utakuwa successful. No, kuna watu wana madegree wanakaa bila kazi, but it is how you use it. So kama hiyo until class 8 itakufaidisha and you'll be successful without it, sitakukataza. I will not say stay in school, but usijidanganye. Don't lie to yourself asema mimi sitaki skuli sababu you're lazy na hautaki kusoma. Ujue that that tool itakusaidia. Leo mimi nikija na kuna there's a nail sticking out of this table hapa, Na kuna mwenzangu ana jiwe, mwingine anakuja na kitabu na mwingine anakuja na nyundo. Who is the one who's going to be able to hammer that nail? Mwenye nyundo. That is school. Hiyo ndo degree yako. It is just a tool. It is how you use it. It is how you use that tool ndo itakusaidia. So kuna watu watasoma hata bila skuli watasoma, na kuna watu watasoma bila degree, wao ni wasomi. Kuna wazee wetu wana hikma kuliko sisi na hawakusoma, but it is how you use ile knowledge yako na ile tool zako. Na the easiest tool waweza kupata kwa maisha yako ni hiyo skuli. It is that degree. So hata kama hautafaidika na masomo, keep that tool iwe na wewe. It is in your belt always. Whether you use it or not, iko tayari. Maliza masomo, after that waweza kufanya vile watakavyo, but keep that tool ready in case you need it, waweza kuitumia and it will help you. Inshallah hiyo mfaidika na hiyo jawabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri klasi yetu haikuwa ndefu, lakini naona hakuna siku nafikiri tume vijana kumepata manufaa kama klasi hii ya leo, kwa sababu ametaja koo za zile weakness za wanafunzi, ametaja koo za wewe kuwa successful. Kwa hivyo ana mambo muhimu sana yeye ametaja, kwa kuwa waweza umezaliwa you are a genius, lakini ukafeli in life, ukafeli in school, kwa sababu zile nafasi na ule umuhimu hukuona wewe, ukawa hutaki kusoma. Jumla kuwa wewe you are a genius. Na yule ambaye ajihisi yeye hafahamu, bongo lake halishiki, yule akaja akawa tofauti kuliko yule ambaye amezaliwa genius. Kwa hivyo mifano yote ametupa sisi ni mifano ambayo vijana, I want you to heed these messages. Ni muhimu sana yale ambayo ameyazungumza. Wewe wataka skuli, jiulize wataka kuwa mtu aina gani, alafu na zile ndio silaha, ndio vyombo vya kukufanya wewe uwe successful. Na akili ya kukuambia mimi mmezaliwa bongo langu ni zuzu, hiyo ni voice ambayo huwa twaizungumza kila siku. Hiyo sauti lazima uizime. Mimi mmepitia kama hivyo alivyopitia yeye. Mimi nikisema maths bongo langu halishiki, lakini siku niliamua nataka jua hisabu, basi hakuna biashara ilinishinda mimi. Katika biashara zote tumefanya, zote zahitaji hisabu. Hisabu tukifanyia mbao, ukifanyia mazao, ukifanyia provision, zote hizo nimezijua nilipoamua mimi kama naweza. Hino ndio message aliyotupa leo hapa. Wakati hauruhusu, kuna harusi kila mmoja hapa, na kwa hivyo mimi nashukuru sana Sheikh Swaleh, thank you very much. This is a very concrete message umewapa vijana wetu. Naona vile ambavyo wamekuwa wametulia ni kuwa message imepenetrate ndani ya nyoyo zao. Vijana, shikeni klasi hizi, zinaleta watu ambapo sisi tunufaike, tugeuke ndani. Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kufuata inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.